Karibu katika habarizakimataifa, habari ya kutwa nzima hii leo inayosomwa kwako na mimi Chris Moshi. Tuanzie huko Korea Kusini. Maafisa nchini Korea Kusini wamefanikiwa kuingia katika makazi ya rais mapema leo Ijumaa, wakijaribu kumkamata kiongozi aliyetolewa madarakani Yoonsukyeol, wakati wafuasi wake wakiendelea kupiga kambi nje ya makazi hayo. Maafisa kutoka ofisi ya kupambana na rushwa ya CIO waliingia kwenye makazi hayo kupitia ulinzi mzito katika harakati ya kumkamata Yoon aliyechunguzwa kufuatia hatua yake ya muda mfupi ya kutangaza sheria ya kijeshi. Yoon ambaye tayari aliondolewa madarakani na wabunge atakuwa rais wa kwanza aliyekuwa mamlakani kukamatwa katika historia ya Korea Kusini. Na sasa tuangazie katika bara la Afrika. Zimbabwe yapongezwa kwa kuondoa adhabu ya kifo. Umoja wa Mataifa umeipongeza Zimbabwe kwa kuondoa hukumu ya kifo na kuzitaka nchi nyingine kuchukua hatua sawa na hiyo au angalau kusitisha kwa muda adhabu ya kifo. Siku ya Jumanne, Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa alisaini sheria ya kuondoa adhabu ya kifo, hatua itakayobatilisha adhabu hiyo kwa wafungwa wapatao 60 ambao walihukumiwa kunyongwa. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema anaipongeza hatua ya Rais Mnangagwa kuondoa rasmi adhabu ya kifo. Sheria za kukomesha adhabu ya kifo nchini Zimbabwe inaeleza kuwa kwa sasa mahakama haziwezi tena kutoa hukumu ya kifo na hukumu zozote za kifo zilizopo lazima zibadilishwe na kuwa kifungo gerezani. Hata hivyo, kipengele kimoja kinasema hatua ya kukomeshwa kwa hukumu ya kifo inaweza kuondolewa wakati wa hali ya hatari. Na kwa kuhitimishia katika ukanda wa Afrika Mashariki, Ruto na Museveni wahimiza ushirikiano barani Afrika. Rais wa Uganda Yoweri Museveni na mwenzake wa Kenya William Ruto wametoa wito wa kudumishwa kwa ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na AU ili kufungua mipaka ya biashara na mafanikio mengine ya kimaendeleo. Ruto na Museveni wameyasema hayo kwenye maadhimisho ya sherehe za jamii ya Waluo zilizowaleta pamoja Waluo kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimboni Siaya, Nyanza nchini Kenya. Wakimpigia debe Raila Odinga anayewania nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri kuu ya Umoja wa Afrika, Museven amesema taifa la Uganda linaunga mkono azma ya Odinga na kusisitiza kuwa ushindi wake utaleta manufaa makubwa ikizingatia uhusiano mzuri na tajriba alionayo Odinga katika kushawishi wawekezaji na maendeleo. Rais Ruto amesema alifanya mazungumzo na Rais Museveni kabla ya kumuidhinisha Odinga kuwania wadhifa huo, akisema kugombea kwake kupo imara zaidi kutokana na kuwashirikisha viongozi kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika. Kulingana na Ruto, Odinga yupo katika nafasi bora ya kutatua baadhi ya changamoto zinazokabili Afrika, ikiwemo vita katika baadhi ya mataifa, kando na uimarishaji mifumo ya kibiashara na utangamano inayohimiza utekelezwaji wa biashara huria. Na hizo ndizo habarizakimataifa kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Chris Moshi.